Hello East Africa, hello Tanzania. Yeah, this is James Chungu kutoka Holiday Dreams Studios. Na leo tutakwenda kujifunza jinsi ya kufanya ile gradient ambayo imeonekana katika video ya Zigo Remix, ile ya AY feat Diamond Platnumz, kama unavyokwenda kuiona hapa, au sio? Yeah, ukiangalia katikati hapa ni kama njano fulani, afu kutoka nje inazidi kuwa orange, au sio? Yeah guys, nitaonyesha in the easiest and professional way. Yeah, kwa ni tayari, au sio? Yeah. Okay, tuanze kazi, au sio? Cha kwanza kabisa nakuja, okay, composition kwanza. Nakuja composition, new composition, then nitaitengeneza 1920 kwa 1080. Huu ni upana na huu ni urefu, it's okay. Pia wewe unaweza ukafanya iwe 1280 kwa 720, it's up to you guys. Yaani haijalishi kwamba unapenda iwe vipi, ni wewe tu unapenda ukubwa wake uwe vipi. Kwa hiyo sio lazima iwe hivi, au sio? Nitatengeneza sekunde 10 na millisecond 12, au sio? Na pia itakuwa white. Safi. Na click okay. Ukiangalia background color hapa ni white. Kwa hiyo hii ni background color tu kunisaidia mimi katika kuedit. Inaweza kawa black, yellow, nitegemea na kile unachoedit, au sio? Mimi natumia white, lakini muda mwingine unaweza ukaipenda iwe transparent, una click hivi kwamba iwe na angaza, it's up to you guys. Okay, mimi naacha white. Kwa inaanza kama kawaida, layer na kuja new, au sio? Kwenye layer hapa kuna vitu viwili naweza nikatumia kufanya ile gradient effect ile ile. Kuna kutumia solid na kuna kutumia shape layer. Sasa hizi naanza na solid, alafu nitaonyesha shape layer. Yeah guys, I know mna break cheese, au sio? It's okay, yeah. Nitaonyesha jamani, ndo kazi yangu hiyo. Kwa hiyo naanza hapa solid, na click solid. Nitafanya hiyo black, nitatengeneza composition size na click okay. Alafu then nikitoka hapo nakuja effects, nakuja generate, alafu nakuja ramp. Au unaweza nikaja hapa kwenye effects and presets nikaandika tu moja kwa moja ramp, nikai double click tu ikaja hapa, au sio? Na ghafla unaweza kuona hapa kwamba kinaonekana kitu fulani amazing, kitu fulani amazing, au sio? Yeah guys, vitu fulani interesting sana. Lakini ukiangalia hapa ni kama huku ni black alafu inazidi kushuka chini kwa white. Hatutaki hivyo, sisi tunataka iwe kama hivi, au sio? Kwa hiyo cha msingi na secondary, sasa hizi ipo linear ramp. Sisi tunaweza kubadilisha kutoka kwenye linear ramp iwe radial ramp, iwe ya mviringo, ya mduara. Na mduara wangu nitaushusha chini kidogo, nitaweka hapa kati. Alafu then start color, color ya katikati nita make iwe yellow, kwa naweka yellow. Alafu end color nita make kuwa orange, orange there, au sio? Boom, mzigo hapo unaanza kuonekana fulani hivi, au sio? Yeah, tip moja ambayo naweza nikawapa hapa ni kwamba unaweza kuongeza hii ukubwa wa inner color kwa click hichi kidude cha hapa chini hichi, unakuwa na kidrag hivi, unakivuta, unapunguza, afu huu unakuza, unapunguza, unakuza. Guys, it's fun, au sio? Mambo fulani amazing sana. Yaani da say, yani After Effects inanoga sana kuitumia guys, yeah. Kwa hiyo njia ya pili na nitaonyesha mie ni ya kutumia layer afu nakuja shape layer, lakini njia rahisi, una click hichi kitu hapa, rectangle tool. Rectangle tool hii hapo unaipata hapa, either way yako inaweza kawa ilikuwa ni rounded, ellipse au polygon au star, ni wewe tu. Lakini jinsi ukipata hii, una click kwa muda mrefu, una long press, left click kwenye nani yako kwenye mouse, alafu una click rectangle hiyo hapo. Kwa hiyo inakuja una double click sasa, tata, moja kwa moja ni shape layer, inaita ka star. This is a shape layer, au sio? Yako wewe inaweza ikaja katika style hii au ikaja katika style ifuatayo, ikawa hivi, boom. Lakini pia guys, make sure hii ni tip, yani hakikisheni kwamba stroke ipo kwenye none. Ikiwa rangi fulani, manake stroke ni ile rangi ya pembezoni katika hii nani yako, katika layer yako ni rangi ya pembeni, sasa tuhitaji, au sio? Kuoneka none. Alafu then unaanza kufanya sa gradient, unakuja fill, alafu unabadilisha kutoka hii hapa ni linear, this is gradient ambayo ni radial, ndio tunahitaji sisi. Una click hiyo, unabonyeza okay, na ghafla unaanza kuona vitu fulani hivi, au sio? Ya kubadilisha rangi, una click kwenye rangi zenyewe, ghafla unaona vidude viwili vi color stop viwili hivi. Color stop ya left ndio inner color, afu ya huku ni outer color. Kwa hiyo na click inner color, naweka orange, orange, alafu nakuja outer color naweka, I mean inner color naweka yellow, afu hiyo nini nasema? Yeah, yellow, alafu nakuja outer color naweka orange hiyo hapa, au sio? Rangi ya machungwa guys. Yeah, I know. Okay, na click okay. Alafu then ghafla unaanza kuona kitu fulani amazing. Nitachukua hichi na kidrag hapa juu, ndo ninachotaka mimi kikae, alafu na kuuza inner color kwa kufanya hivi, rangi ya ndani na kuuza kwa kufanya hivi, au sio? Ghafla unaanza kuona kitu fulani amazing guys, au sio? Tayari effect ishafanyika hiyo, au sio? Lakini sometime inaweza ikatokea kwamba ukizoom kidogo unaweza kuona kama Mistari fulani hapa, mistari hatuhitaji hiyo, sio? Jinsi ya kutoa hiyo inaitwa bandage. Jinsi ya kutoa hiyo, unakuja hapa, oh, iko 32 bits yako inaweza kaa imetengeneza mistari katika mara nyingi sana kwaga 8 bits, kwa 8 bits. Na ili kuiboost hii, kwa sababu katika rendering 32 maana yake mistari itatoka mistari hii kwenye kurender ukishaifanya. Kwa hiyo jinsi ya kufanya hii, mkono yako unaweza kwenye nani, ukitaka mistari itoke kabisa, unaanza kuboost, unabonyeza LT key kwenye keyboard yako, alafu unaanza kuboost mpaka 32. Hiyo ndio millions of colors, guys. Oh yeah, that's it guys. Yeah, ulikuwa na James kutoka Holiday Dreams Studios, na yeah, maybe till next time guys. Kwa hiyo na kama utakuwa na ma effect unahitaji mimi niyafanye guys, mimi ndo kazi yangu nitafanya hivyo, au sio? Wewe kama tu unataka tufanye effect fulani, tuma comment hapo chini, Holiday Dreams tutafanya yetu, au sio? Na pia kwa tutakuwa tunafanya breakdown za videos, au sio? Sijui music videos hapa Bongo, za nje, any video guys ambayo nyinyi mtaomba, mta request, sisi tutafanya guys. Kwa hiyo yeah, it will be a lot of fun, au sio? Tutaenjoy sana jamani, tutaenjoy sana East Africa nzima tutaenjoy, au sio? Yeah guys, bye bye.